Tukisema askari wote tukaweka kauli moja kwamba tunataka madawa ya kulevya iwe historia kwenye mkoa wetu wa Arusha, itakuwa. Itakuwa. Mimi nafahamu, nimekaa pale Dar es Salaam, haikuwa rahisi sana. Mpaka sasa hivi wauza madawa wakimuona Makonda wanaelewa. Wamejaribu mbinu zote za kuroga, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za sumu, imeshindikana. Wamejaribu mbinu za kuniua, imeshindikana. Mimi kuna kipindi nilikuwa nakuja drone nyumbani kwangu. Na jeshi la wananchi linisaidia sana. Ningeshapotezwa. Wana teknolojia ya kukupiga hata kwa drone. Lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ilishindikana. Kwa mkiona hivi mimi naishi kwa muujiza. Na ndio maana sasa jamaa hivi ujasiri wake unatoka wapi? Najua is from above. Yaani haitokei hapa, hamna mzizi, hakuna junjale hapa, hakuna nini. Yaani is from heaven. Kama Mungu akiamua kuniachilia nipotee sekunde tu, kwa sababu niko kwenye target zao 24/7. Lakini nafurahi kwa sababu gani? Najua hata kama sio watu, lakini kuna mtu mmoja nimemwokolea mtoto wake asife na kuangamia kwa madawa ya kulevya. Kwa ningeomba sana jeshi la polisi mkoa wetu wa Arusha, hii vita ni ya kujikana. Na hapa nisikize vizuri, piga mahesabu, umejenga nyumba inayopatikana kwa mkondo wa wauza madawa. Unajua kitakachokuja kutokea? Nyumba ile wewe mwenyewe hutakuwa na amani, na watoto wako ukiondoka wataigawana ile nyumba, haitakuwa na faida kwao. Na ndio maana napenda kusema huo msemo sio mzuri sana. Watu wanasema, sasa wewe unasema maneno. Nikamwambia, mimi wakati mwingine huwa naongea kwa niaba ya Mungu. Yaani Mungu wakati mwingine ananiambia sema tu. Kwa sababu na mimi nitadaiwa. Nisipokuambia ukweli utaingia kwenye mtego. Mafanikio yoyote yale ya rushwa ni mbegu ya laana kwenye kizazi chako. Askari polisi, naomba mnisikie vizuri. Mafanikio yoyote yale ya rushwa, yaani unachukua rushwa kutoka kwa mwananchi wa kawaida, mnyonge, maskini, anajikuta anauza shamba, anafunga hata duka lake, pikipiki yake inaondoka, alikuwa na, yani mafanikio yoyote, pesa yoyote unayoipata kwa njia hiyo, jua ni laana ambayo watoto wako watavuna. Na ndio maana watoto wa viongozi wengi wala rushwa hawako salama. La pili, utapata magonjwa ambayo haujawahi utanufaika nayo pesa. Yaani hiyo pesa utakuwa nayo, lakini wewe kazi yako ni kujitibu tu. Sasa kwa nini uishi hayo maisha? Kuna watu huko mtaani hana pesa, hana cheo kikubwa, utamkuta kwenye kijiwe cha kahawa ana amani sana, kwa sababu dhuluma haiko sehemu ya maisha yake. Na ndio maana mimi nawasihi sana viongozi wa dini, ni muhimu sana tukawafundisha watu kujua madhara ya pesa ya rushwa. Asikutishe mtu kumuona anaendesha gari zuri, yawezekana hana hata amani. Asikutishe mtu kuona anakaa kwenye jumba zuri. Kuna watu wengine wana majumba mazuri lakini hawakai kwa amani mle ndani. Akipona kwenye magonjwa anadondoka kwenye jambo jingine. Akipona huku anadondoka hata mambo ya pressure. Ni wewe piga mahesabu, mimi hivi mnavyoniona eti hata pressure sina. Yaani misukosuko yote ninayopitia eti hata pressure sina. Sasa fikiria kuna watu kidogo tu niletee dawa zangu. Nini?
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.